Mtatafuta nchi yenu. William Samoei Ruto awaambia Azimio baada ya kuweza kuidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC. Karibu, hii ni Sam TV. Baada ya William Samoei Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua kuweza kuidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC kuweza kuwania kiti cha urais Agasti, Ruto alitoa hotuba ambayo ilikuwa inawakashifu vyombo vya habari kama vile Citizen TV na Inooro TV kwa kutopeperusha kampeni zake na kuweza kuegemea upande mmoja, yani upande wa mpinzani wake. Kutoka hapo kikosi kizima cha Ruto walielekea upande wa South C kuendeleza kampeni zao za siku ya leo, ambapo aliweza kuchukua muda wake na kuweza kuwanyoshea mrengo wa Azimio la Umoja kidole kwa kuweza kusema kwamba amepata dokezo kwamba walimpembeleza Kalonzo Musyoka kwamba watatumia zaidi ya bilioni 50 ili kuweza kubadilisha katiba pindi tu Azimio itakapoingia serikalini ili kuweza kumtafutia Kalonzo kiti cha uchief minister. Karibu uweze kuisikiliza.
Ati wataendelea kuweka pesa kwa capital intensive projects. Sisi tunawaambia hawa majamaa, hatuwezi kukubali nchi yetu iendelee kukopa. Tutabadilisha model na tutaweka investment badala ya mikopo, na tutaweka pesa sio kwa brick and mortar, tutaweka pesa kwa wananchi na kwa ideas, na hatutaweka pesa kwa capital intensive projects, tutaweka pesa kwa labor intensive projects ili vijana hawa wapate ajira na kila mwananchi aweke pesa kwa mfuko. Lang'ata tunaelewana jameni? Lang'ata tunaelewana? Tutatembea pamoja. Na jambo la mwisho nataka niwahakikishie ya kwamba sisi tutaweka pesa mahali ambapo itapunguza gharama ya maisha. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni kuzalisha chakula, na hakuna vile ya kuzalisha chakula ni kumwezesha mkulima. Tutapunguza gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na kuhakikisha kwamba wakulima wanatuzalishia chakula. Tuondoe brokers, tuondoe makatel, chakula ifike mjini ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kununua chakula na aweze kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni? Ati mmesikia ati hata juzi walienda ati kudanganya Kalonzo. Ati kazi yao ya kwanza ni kutumia bilioni 50 kubadilisha katiba ati ndio Kalonzo apate cheo. Mimi nawaambia watu wa kuzimia, please. Kwani nyinyi hamjui vijana mamilioni hawana ajira? Kwani nyinyi hamjui bei ya unga imepanda? Kwani hawajui bei ya hata mafuta ya kupikia imepanda? Ati mnataka kuweka bilioni 50 kwa kiti ya mtu mmoja ama wawili? Nyinyi mtatafuta nchi yenu, my friend. Hii nchi ni ya Wakenya milioni 40, milioni 50, sio ya watu wachache. Ama ni aje? Harambee! Harambee!